Hii ndo sauti ya chimbo.
Naam, hii ni TV yako pendwa, Watema Madini TV, na kipindi hewani ni Sauti ya Chimbo. Mimi naitwa DR7, Daudi R Kilondo jina la kwenye ID. Kama ilivyoada, kipindi hiki ni maalum kuangazia zile changamoto ambazo zinapatikana kwenye jamii, changamoto ambazo zipo kwenye jamii ama changamoto zinazowakabili wanajamii. Lengo hasa likiwa ni vipi tunaweza kutatua changamoto hizo ama kero hizo. Na leo hii niko maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali. Nimekutana na mama hapa. Anaitwa Mama Anna. Tutakwenda kujua changamoto zipi zinazomkabili katika maisha yake. Tutakwenda kuzungumza naye kinaga ubaga, tutajua mengi kuhusu yeye. Cha kufanya ni wewe kuendelea kuwa na sisi, pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Watema Madini TV. Pia usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Watema Madini TV.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Mama Anna, habari yako? Heshima yako mama. Shikamoo. Habari za majukumu? Naona tunaendelea na majukumu kama kawaida. Mama, kama ilivyoada, kama tulivyozungumza, mimi naye tumezungumza, tunafahamu vizuri, lakini lengo hasa tumekuja hapa ili Watanzania, watazamaji wa Watema Madini TV waweze kusikia na wao changamoto zako zinazokukabili kwenye maisha yako, na lengo hasa ni kujua ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya msaada ama wanaweza kukupa msaada kukusaidia. Labda tukianza kuwaelezea tu japo kwa udogo historia yako fupi ya maisha yako.
Kifupi kwa kweli ningekuwa ni mtu ambaye na mume wangu alifariki mwaka jana, kapata misukosuko mingi, kapata mume mwingine akanitelekeza na watoto.
Na jana na
Sasa kuhangaika, silali wala sina furaha ndani ya moyo wangu. Siwezi kukaa na wenzangu tukacheka au kafurahi au kala mie mimi kwa siku. Napitia majaribu makubwa sana kwa kiasi kishafikia. Niko kwenye mapito, huyu kijana ndio nataka nione sasa mbona kweli ingia hapana.
furaha mama asilie. Pole sana, pole sana. Na mtazamaji, ni emotion, ni uchungu kutokana na maswahibu ambayo ameyapitia katika maisha yake, ndio maana anakuwa na hali kama hiyo. Sasa mama Amana, situkuombe kitu kimoja, ujikaze kidogo uweze kutuelezea. Ujikaze kidogo uweze kutuelezea ili watazamaji na wao waweze kufahamu. Umesema ulifiwa na mume wako mwaka jana, si ndio? Mwaka jana. Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Ulibahatika kupata na watoto?
Nilipata na watoto wawili.
Watoto wawili. Wako wapi kwa sasa?
Mmoja ameshaolewa lakini naye yuko kwenye mitihani. Ndio yake bado na misukosuko yake ni kama mamake tu. Ndio wa kiume hata sijui alipo mwenyewe analandia
Haujui alipo kwa maana gani yani? Hauishi naye hapa?
sisi naye anatoka saa ingine anarudi. Ukiangalia changamoto pale nyumbani anaumia anaumwa tu anaondoka.
Ana umri gani?
Kulikuwa na miaka 24.
24. Amesoma kwa level gani?
Hapana, alishatora sana sana, sikia kwamba kaenda nyumbani Tanga. Kaenda nyumbani Tanga.
Okay, ni mwenyeji wa Tanga. Tanga sehemu gani? Okay, uliniambia baada ya kuachana na mume wako huyo ambaye amefariki mwaka jana, ndio huyo ambaye baada ya kufariki ukapata mume mwingine naye akakutelekeza.
Kile naye akatelekeza. Ikawa changamoto akati.
Muda gani tangu amekutelekeza?
Miezi 6.
Miezi 6. Na kubahatika kupata naye mtoto. Sasa unadhani ni kitu gani ambacho kimemsababisha yeye kutelekeza ama kuondoka na kukuacha?
Kwa sijui ni kitu gani. Alikuwa labda sio sahihi. Alikuwa sio sahihi.
Na okay, alikuwa anafanya shughuli gani yeye?
Alikuwa ni dereva malori.
Dereva malori. Kabla hajafikia hatua ya kukuacha na kuondoka, uliona kuna dalili zozote labda ama ilikuwa ni ghafla tu ambapo
Ghafla tu akaondoka?
Hakuna chochote, hamna ugomvi wowote uliotokea baina yenu? Okay, na
Na mwaka naye huyu aliondoka na mwaka.
Tangu ameondoka na mwaka?
Na mwaka ile.
Okay.
Yule ilikuwa ni mwaka wa music.
Mwaka juzi.
Then
Mume wako amefariki mwaka juzi.
yes.
Okay. Na kwa sasa hivi unaishi wapi?
Tumeishi pale ndani.
Ni maeneo haya yapi? Uliniambia kuna changamoto pale unapoishi.
Pana changamoto.
Ni changamoto zipi hizo labda unaweza kuwaelezea watazamaji?
Na mama alivyomena kweli akasambia kanaenda nihifadhi hapa kaa sihangaike, kaa hapa kwanza kwa nyumba mpange urudie akili yako. Maana mimi muda wote kukaa nchi tena amani.
Kwa maana hiyo ni kwamba huyo ni mtu tu ameamua kukuhifadhi, sio kama unalipa kodi ya free.
Na kuhifadhi hapo kaa kwanza hapa.
Okay, na uliniambia kwa sasa hivi huyu mtu ambaye anakuhifadhi kwa namna moja ama nyingine ameshashindwa, si ndio?
Shashindwa yeye.
Kwamba
Au ndo akaniambia ijipange niondoke.
amekupa muda gani?
Amenipa muda miezi mingine.
Miezi miwili.
Na hapa aliponia hapa napikia mtu chapati, naamka saa 10 nampikia mama chapati, anasambaza mie Kariakoo, napika kilo 8. Nampikia, naamka saa 10 nampikia chapati hiyo, anakuja anachukua na chai anaondoka. Ninazobakia hapa ananiambia je, niwazie hawa vijana yake nimemzie, ananipa shilingi 3,000. Fikiria shilingi 3,000 mimi mtu ananipa shilingi 3,000. Sababu sikutegemea kufuata wafanye malaya. Unaona? Ndio maana ulisika ile shilingi 3,000. Shilingi 3,000 hii ni shilingi 3,000 hii ni fasi. Shilingi 3,000 ndio. Ndio maana hata akija pale nyumbani anaona mtoto anakuja nyumbani kwa na amani, mama anafuraha. Unaona? Sasa nina furaha. Nakuta mama anashika kichwa. Mtoto si anaumia. Ndio maana mtoto anaona ya mwana kutoka.
Kwa maana hiyo hii biashara hapa sio ya kwako.
Hapana. Kuna mama naamka saa 10 kisha maliza kuswali. Naamka napika chapati, pikia yule mama anachukua zake asichana mtu na nenda Kariakoo. Yeye ananiacha hapa na mwenyewe vijana yake akija jioni anabeba hata shilingi 3,000 yako, na hivyo nyingine nake. Ikija kita kilo 8 za chama. Naumia mpaka mbavu usihamna. Lakini sina jinsi. Ina mwili fanya ibidi sihangaike na dunia. Mimi naomba asiwezi. Ndio maana riziki na hii shilingi 3,000 mkuliwe. Kuna kuuma. Vijana panada. Kazi ya moto natakiwa uje maziwa. Si maziwa. Siwezi kusema kama mafula mno mimi hata siku nyingi. Au hapa mwenyewe ni sababu ya basi tutachukua cheta kuna cha. Kuna pangu niona.
Pole sana.
Niona. Na hili kama sasa hivi nafuu. Na mama kusema nitakachopata hicho cha. Sasa hivi nakula ugonjwa wangu ile ni meki. Sababu pale ndipo ninapofanya changamoto. Kwa logo yangu pia anaendelea na maisha. Lakini sina amani ile kusema nikaa na wenzangu kama hivi. Hapana. Sina amani, naweza kusema nikae leo nafurahi na wenzangu.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Sasa kwa hapo unapoishi umesema amekupa muda uweze kuondoka kwa sababu amekustiri. Je, amekustiri kwa muda gani tangu ameanza kustiri hapo ni muda gani labda?
Miezi mitatu, miezi miwili.
Miezi miwili.
Sasa hivi nimeshafika siku ya 15.
Kwa ni miezi miwili. Kwa miezi miwili tu tayari anasema ameshachoka kwa. Je, alikuwa anahitaji, alishakudodosa kwamba anahitaji kodi labda hivi?
Niambia tumpa kodi yake hapana.
Na kodi ni kiasi gani anahitaji?
Kodi shilingi 50,000.
50,000.
Sababu kilikuwa chuma na seli.
Chumba na sebule.
Sababu alikuwa ni mtoto wa kiume na wake hapo sebuleni. Sikahewa chumbani.
Great other than Kwa maana hiyo sasa hapo unahitaji msaada upi? Yaani msaada wa labda msaada wa kulipiwa kodi ama msaada wa mtaji wa kibiashara.
Mimi sichagui babangu, chochote mtu atakachosaidia na riziki macho.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, tumesikia changamoto ya Mama Anna, ameeleza mengi na kwa hakika inasikitisha na inaumiza. Yeye kwa sasa hivi anaishi hapo ambapo amestiriwa ni miezi mitatu sasa, miezi mitatu, ni miezi mitatu, na mwenye nyumba alimstiri au mama alimstiri kwa sasa anahitaji kodi yake, na kodi ni shilingi 50,000 kwa sababu ni chumba na sebule. Sasa sijui hapa tunawasaidia vipi. Mama Anna, una namba ya simu?
Ndio.
Namba ya simu. Basi unaweza kutaja namba ya simu ili watu waweze, kama wana chochote kitu wanaweza kusaidia, waweze kusaidia huko.
0785 0 222 07.
Imesajiliwa kwa jina gani?
Lulu.
Nani? Lulu. Lulu nani?
Lulu Hassan.
Lulu Hassan. Hii ni Watema Madini TV. Nikusisitize usiache kusubscribe. Ili ukisubscribe na ubonyeze alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata zile update ama habari zote ama vipindi vyote tunapokuwa tukikuwekea hapa. Mimi naitwa DR7, Daudi R Kilo ndio jina langu la kwenye ID. Usitoke.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.